Ugonjwa umeingia, hatukupata dhiki kubwa, kwa sababu tulikuwa tuna yakini na kumtegemea Mungu, na Mungu alitustiri na tukamaliza Ramadhani salama, na hatukuwa tumefungiwa ndani, kwa sababu waliokuwa wanatuongoza imani yake ilikuwa ni kweli thabiti kwa Mungu. Hili ni jambo zuri sana ambalo tunatakiwa tujifunze, watu wenye kuvaa kama nilivyovaa mimi, tuwe na imani madhubuti. Sio unavaa kanzu na nini, kumbe mnafiki mnafiki, muongo muongo tu, haina maana yote. Kwa hiyo kutokana na hotuba niliyosikia leo, niliona kuna kila sababu ya kumkumbuka Magufuli na kumwambia Mwenyezi Mungu amweke mahala panapostahiki. Tulikuwa na kiongozi ambaye anaamini uwepo wa Mungu. Lakini nilitembelewa mimi na binti moja kutoka Dubai. Tembelea katika mazungumzo yetu mimi na yeye, yeye bahati nzuri kachanjwa chanjo mbili, yani wanakuchanja mara ya kwanza, mara ya pili, na sasa hivi wanakwenda mara tatu. Lakini walioenda naye kuchanja mara ya tatu, mara ya pili, ya tatu kachanjwa kafa na corona. Sasa najiuliza, vipi mimi nichanje wakati aliochanja kafa na ugonjwa huo huo ambao ulikuwa unakinga ukimpata usimdhuru. Wanasiasa wa Afrika wangekuwa na mtazamo kama Magufuli, hatuna sababu ya kuendelea kutegemea kila kinachozalishwa na wenzetu, na sisi tunakikumbatia na kuipigia debe na kutumia mabavu yetu kuwakandamiza wenzetu, isipokuwa tu tuonekane tumeelimika, tuonekane tuko imara. Mimi ni mtu wa Kigoma, nimeona mwanasiasa mmoja ambaye kidogo na wasiwasi naye, naye akatangaza bila aibu kusema ameugua corona. Sasa kama ni kitu cha maana, wewe unaweza yani ukijikinga hauambukizwi. Lakini ukijikinga unaambukizwa na unaambukiza. Ila imekuja propaganda, ile lugha ambayo inatumika sana Afrika, hasa nchi zetu, unaambiwa haitokuwa na nguvu kama mtu ambaye hajachanjwa. Tumieni busara sana Afrika. Afrika mnatakiwa muwe mnajua dhamana, kuna leo na kesho. Leo upo, una nguvu na mamlaka, unasema unachotaka kusema kwa sababu ya mapenzi yako na mtazamo wako, lakini kuwa makini, kuna kesho. Kesho hautokuwepo. Lakini kuna nchi zingine ukikamatwa na bangi ni hatari kubwa sana. Lakini sasa najiuliza, wakubwa wale wa dunia ambao kila wanalotutengenezea sisi tunapokea, wanasema bangi inatibu corona. Je, dawa wakituletea tutanunua? Tutatumia? Kwa nini tusiwaruhusu raia wetu wakalima bangi kwa niaba ya biashara, kuuza kwa niaba ya kutengeneza madawa? Unajua bangi inatengeneza paka jeans, suruali. Bangi inatengeneza suruali, jeans. Lakini huwa tunatizama upande mmoja, upande mwingine hatutizami. Hii ndio tatizo la Waafrika. Ni vizuri sana kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa kumuomba atupe uhuru wa kiakili. Mimi naamini kabisa, nilikuwa nasoma kile kitabu cha yule kijana wa Kizanzibari anaoishi Omani, ana asili ya Kizanzibari au Mzanzibari, sikutaka kumjua sana, lakini lile neno kwa heri uhuru, kwa heri ukoloni lina maana pana sana. Ukoloni umetuondoka, lakini uhuru wa kiakili mimi naamini bado upo. Ndio maana nafikiri hata yule aliyoandika kile kitabu kwa heri uhuru, kwa heri ukoloni, bado falsafa yake ni muhimu sana katika nchi za Afrika. Bado wa Afrika wanatakiwa kupigania uhuru wa kiakili. Uhuru wa kiakili, kwa mtazamo wangu, Afrika yote ni ngumu sana kupata uhuru wa kiakili. Ukisoma katiba ya South Africa unaweza ukaamini kama kuna uhuru, lakini kuna maisha ya hovyo sana South Africa, baadhi ya sehemu na kadhalika. Kwa hiyo Afrika ina kila sababu ya kujikwamua kiakili, kimtazamo. Leo T.R.Msigwa kaja na tafiti yake ambayo inaonyesha namna gani mtu ukiwa positive unaweza ukawa negative. Lakini ukirusha kipimo kidogo tu ambacho kinaonyesha historia ya mgonjwa, maana tukio analolifanya mgonjwa, unaona watu wanavyokuwa na mihemko.
Na huyo mtu anasema hadharani kabisa kuwa yeye amesoma. Ndio maana mimi kwa mtazamo wangu siamini kabisa akili ya mtu mwenye degree au master au PhD. Naamini tu kile ni karatasi inaonyesha safari ya taaluma yake, na huenda hakufaulu vizuri, huenda akili yake sio madhubuti zaidi. Kwa hiyo ukisema umesoma lazima tujue tija yako, faida yako kwenye jamii. Lakini mtu ukijitambulisha tu kwa shahada uliokuwa nayo, unaweza kawa ni zuzu tu lakini una shahada nzuri, au unaweza kawa ni mpumbafu tu lakini kila unapotumika sana Afrika, hasa nchi zetu, unaambiwa haitokuwa na nguvu kama mtu ambaye hajachanjwa. Tumieni busara sana Afrika. Afrika mnatakiwa muwe mnajua dhamana, kuna leo na kesho. Leo upo, una nguvu na mamlaka, unasema unachotaka kusema kwa sababu ya mapenzi yako na mtazamo wako, lakini kuwa makini, kuna kesho. Kesho hautokuwepo duniani, lazima Mungu akakuulize haya unayoyafanya, tatizo nini? Kwa hiyo nilikuwa na maneno machache tu ya kumshukuru kiongozi aliyotangulia ambaye si alitutawala, Magufuli, kwa kipindi cha awamu ya kwanza. Akaingia awamu ya pili. Awamu ya pili ya kukaa muda mrefu, Mwenyezi Mungu akamwita. Na sasa tuna rais mwingine ambaye maarufu tunamuita mama, naamini atatuongoza vizuri katika kipindi hichi ambacho kipo. Nukta muhimu niliyotaka kuizungumza leo baada ya kusikiliza baadhi ya hotuba za Ijumaa, niliona ni busara kwa Waafrika kujitambua. Lakini nilimkumbuka Magufuli kuona ni kiongozi aliyekuwa na imani madhubuti na alikuwa anamtegemea Mungu madhubuti, lakini kubwa zaidi alikuwa anawashauri wa Afrika waendelee kujitegemea, kujithamini na kutumia mali asili yao kutatua changamoto zinawakabili kuliko kutegemea. Unajua watu wengi wa Afrika, wengi hasa wanaojiona wamesoma kuliko wengine, wanaamini wazungu wanawapenda sana wa Afrika, na wanaamini wakiwa na wazungu wanaonekana kama kujiproud fulani hivi, wanaona kama vile wameendelea au wako advance kidogo, kumbe ni uzezeta tu, ni kutojitambua na kutopata uhuru wa kiakili. Mzungu hawezi kuipenda Afrika kiasi hicho unachodhani. Nilikuwa nafuatilia siasa za nyumbani. Bwana mkubwa mmoja anasema madeni, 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 wametufanya kama mazuzu hivi. Na ukichunguza kwa kweli, wanasema maneno ya maana, sema bahati mbaya uyaseme wewe tu, mradi wanasema wao kwa wao, hilo sio tatizo kubwa. Lakini ungesema wewe unaweza ukaambiwa sio raia, unaweza ukafuatwa na watu wengine wakakusumbua, so umesema wewe. Kwa hii inaonesha Afrika bado uhuru wa kiakili haupo, haupo kabisa. Ukiona taifa bado asilimia kubwa lina wataalamu wake, lakini bado asilimia kubwa ni akili kuambiwa. Nilikuwa nafuatilia Marekani. Marekani wanasema bangi inatibu corona. Tazame mvua. Somo la siasa kusema uongo haoni tabu. Mungu kawajalia sana, hawana aibu hata kidogo. Lakini kiongozi wa dini inahuzunisha sana kuona kiongozi wa dini anakuwa muongo, anazungumza zungumza vitu ambavyo haelewi ni vya kisiasa, anaambiwa na yeye kama zuzu anakwenda anazungumza kwa sababu ya kumfurahisha mtawala au nini. Kwa hiyo hizi nchi za wenzetu wana uhuru zaidi kuliko kwetu. Kwetu nafikiri kuna maneno ukiyasema unaweza ukajikuta kesho unaambiwa wewe sio raia, kesho unaambiwa wewe ulipi kodi. Maskini ya Mungu, hata biashara yenyewe sidhani kama una, lakini utaambiwa vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo leo ni siku ya Ijumaa, namshukuru Mungu nimetoka kusali na sasa wakati natafakari nikamkumbuka Magufuli, nikaona niseme kwa kweli tulikuwa na kiongozi mzuri ambaye ana imani ya dini, na ninukuliwe vizuri, simaanishi anatutawala sasa hana imani vizuri. Kila mtu ana mtazamo wake katika taifa letu, na inshallah tutakaporudi katika taifa letu tutaendelea na utaratibu ambao upo katika taifa letu. Lakini jambo zuri zaidi ni vizuri sana kuwa huru kiakili, na ukiwa huru kiakili unaweza ukafanya mambo mengi ya maana kwa sababu uko huru kiakili. Lakini nchi za Afrika kuna baadhi wanasema, kuna baadhi hawasemi, kwa sababu ni bora ukachukua ile neno la mwalimu Uwe na domo kiasi. Maana unaweza ukasema ukweli, ukweli ukakuponza. So kila ukweli una tija. Unaweza ukasema ukweli kesho wakakutafutia la kutafutia. Unaweza ukafanya jambo zuri lakini watu hawataki kwa sababu tu ya itikadi ya kisiasa au mitazamo, mnapishana mitazamo. Hilo ndio tatizo kubwa ambalo liko kwetu Afrika, lakini Mwenyezi Mungu ataendelea kutusaidia na hatimaye tutakuwa tupo salama, kwa maana uhuru ule watu ambao wanaotaka maendeleo bila uhuru, na uhuru usitafsirike kuwa sio uhuru tu. Uhuru bila sheria bila nini inakuwa ni uenda wazimu. Hapana, uhuru ni mtu kuwa ana haki ya kufanya vile vitu ambavyo havivunji sheria ya nchi, lakini ana haki ya kuhoji, ana haki ya kusema hichi mimi sikitaki, ana haki ya mambo mengi sana. Lakini watawala wengi wa Afrika hawalikubali hilo, kwa sababu huwa wanaamini wao ndio wana akili, wao ndio walioenda shule, wao ndio wanaejua zaidi kuliko watu wengine. Naona hata kwenye mambo ya tafiti watu walisema ukiwa positive usikuwa negative. Mimi naonesha namna gani mtu anakuwa negative. Unaona mtu anavyohamaki, kwa nini unafanya watu wanakuwa negative? Sasa hii ndio Afrika, lakini nashukuru Mungu ibakini kuwa Mungu yupo na Mungu atatuvusha. Tumieni kitunguu saumu, tumieni vitu vya kawaida, mifuke na kadhalika. Wakatokea wasomi wengine wasema ukijifukiza unaathiri mfumo wa, yani mambo ya ajabu sana, mambo ya hovyo kabisa. Unamsikia mtu anakwambia yeye msomi, anaongea vitu kama paka unabana pua kwa aibu kutokana na upuuzi anaoongea. Tukashukuru tukavuka salama. Sasa kile tulichoambiwa ni cha maana, chanjo. Sasa mtu unachanja chanjo ya kwanza, ya pili, na dada huyu ananithibitishia hivi anakwenda Dubai ataongeza chanjo ya tatu, afu kuna booster ya kwanza, ya pili. Lakini cha ajabu ukinasa corona unaondoka, na ukipata corona unamwambukiza mwingine. Sasa falsafa yake nini? Alafu mbaya zaidi ambacho mtu mwenye ufahamu mzuri wa akili hawezi akakubali hata kidogo. Na mimi nimshukuru sana rais wangu kwetu Tanzania alisema maneno ya maana sana, ni hiari. Sasa labda ibadilishwe tu kisiasa au na nini, kwa sababu Watanzania tunapenda kufanya vitu kwa sababu ya kuonekana. Lakini ile neno hiari lilikuwa linatosha kabisa kumpa mtu uhuru, anayetaka achanje, asiyotaka achanje. Sasa rafiki yangu huyu ambaye ataniaga muda si mrefu kuelekea Dubai, kaja kunisalimia mara moja. Mwenzake alienda naye kuchanja amefariki na amepata corona. Na yeye wakati anachanja zaidi ya wiki mkono hauinuki. Sasa namuuliza kwa nini wewe unalazimika kuchanja? Naambia kwa sababu ya kazi. Nikikataa kuchanjwa nitaambiwa nirudi Afrika, na Afrika hakuna kazi. Kwa hiyo nalazimika nimuombe Mungu anistiri, nikubali, ili niendelee kufanya kazi. Lakini ndio maana nikasema kipindi kilichopita, uhuru ni jambo muhimu sana, si uhuru wa maneno, lakini kubwa zaidi tuwachague watu ambao mnaweza mkashirikiana nao kutatua changamoto zinawakabili katika safari ya maisha, ili angalau kazi Afrika ziwepo. Kuna mtu anakubali kuchanja tu kwa sababu ya hiyo kazi, maana akikosa kazi itakuwa tatizo, lakini nafsi yake, dhamira yake, mazingira yake, na anaambiwa akichanja atakaa miezi 6, maana ni mtu wangu wa karibu sana. Yeye na mume wake wameenda kuchanja. Alivyochanja yeye na mumewe, kabla ya kuchanja akaomba karatasi ile akaisoma, akaambiwa kama una plani ya kuzaa usichanje sasa hivi, so utakuwa miezi 6 huwezi kupata mimba. Kasoma ile karatasi maelezo, alafu madhara yote yakitokea hauna pa kulalamika wa kiakili. Kwa sababu unaona namna gani tunavyopigana vita, namna gani haki ilivyo Afrika, bado unaona kuna tatizo kubwa barani Afrika. Na ukisoma historia ya wanasiasa wengi, wengine wanasema bila woga lazima uwe na domo kiasi. Na hata mimi namshukuru sana imamu wangu wa pale Kichangani anatueleza maneno ya hekima sana. Sio kila neno lako, sio kila neno uliseme, sio kila neno ulichukue liwe lako, hapana. Ni kuwajenga saikolojia nzuri waumini wake waweze kuwa na tabia ya kuchuja mambo na kufanya mambo. Sio kila kitu Ukizungumze, ukifanye, useme. Mazungumzo yangu ya leo yalikuwa ni kumwombea tu rais aliyotutoka duniani, Magufuli, na nikiona alikuwa na imani madhubuti. Ukweli anaujua Mungu, lakini kimtazamo na kauli zake kuhusu swala la korona nilikuwa naona ana imani madhubuti kabisa, na nimekumbuka leo kuona hawa ambao tunawaona kwa mavazi yao wamevaa kama Msigwa hapa, unaweza ukaona ni Waislamu kwa maana wana imani thabiti. Lakini mtu ambaye hakuwa Muislamu kwa maana ni Mkristo, John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano Tanzania, alikuwa ni Mkristo, lakini aliwaambia mtangulizeni Mungu mbele. Hakuna kitu kama Mungu, hakuna kitu kama Mungu. Mungu ndio anakujalia ufahamu, uelewa na kukuongoza. Lakini baadhi ya Waafrika wanaamini akili zao, elimu yao ndio inaweza ikamuongoza mtu, wakati si kweli. Na wale jamaa zetu wale wengine wale ambao katika mataifa ambao si tunaamini Waislamu ni wengi, hata wao wamefungiwa ndani, walikuwa wanafungiwa ndani na hawatakiwi kwenda msikitini kwa sababu tu wakubwa kule walisema watu wakae down, na wao wakatoa amri hizo. Lakini Magufuli alisema hapana, siwezi kufungia watu wangu ndani. Tumieni mali asili yenu, lakini mtegemeeni Mungu. Mungu atawavusha. Na kweli kipindi kile tukavuka salama kabisa, kwa sababu tulikuwa na yakini na anatuongoza alikuwa na yakini kuwa Mungu yupo na Mungu atatuvusha. Tumieni kitunguu saumu, tumieni vitu vya kawaida, mifuke na kadhalika. Wakatokea wasomi wengine wasema kujifukiza unaathiri mfumo wa, yani mambo ya ajabu sana, mambo ya hovyo kabisa. Unamsikia mtu anakwambia yeye msomi, anaongea vitu kama paka unabana pua kwa aibu kutokana na upuuzi anaoongea. Tukashukuru, tukavuka salama.